Walikuwa wanahitajika mtu mmoja atakayewaokoa kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye laana, laana iliyounganishwa pamoja na Adamu, pamoja na Adamu kwenye bustani ya Edeni, ili waweze okolewa.
Yeah.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Walihitajika mtu atakayewatenga kutoka kwenye ile laana ambayo imekaa kwao.
Yes.
Sikiliza mtu wa Mungu, ya kwamba katika maisha yako, hata kama una dini yako, lazima umpate Mwokozi ambaye yeye ndiye aliyeiondoa laana.
Ndio, ndio. Yes.
Siku ile akawaambia ya kwamba nimeweka mbele yako, nimeweka mbele yako uzima na mauti.
Yeah.
Kwa nini akasema hivyo? Kwa sababu bado dhambi ilikuwa haijaokolewa, bado mauti ilikuwa haijakombolewa, mwana kondoo alikuwa hajazaliwa. Ndio maana akasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, nimeweka mbele yako baraka na laana. Akawaambia kwamba basi chagueni uzima mpate kuwa hai. Nataka nikwambie, alikuwa anadhihirika habari ya Yesu Kristo ambaye yeye ndiye uzima, ambaye yeye ndiye uhai. Na kutangazia leo ya kwamba unamhitaji Yesu ambaye yeye ni uzima. Unamhitaji Yesu akuondoe kwenye mauti, kwa maana mauti imo ndani ya dhambi, kwa maana mauti imo ndani ya ukahaba, kwa maana mauti imo ndani ya uovu. Ndio maana akawaambia Israeli ya kwamba chagueni uzima. Nami nakwambia kwamba Yesu Kristo ni uzima wako. Yesu Kristo ni uzima wa ulimwengu. Anasema ya kwamba mimi ni chakula, mimi ni chakula cha uzima, yeyote anilaye hatakuwa na njaa tena. Nikwambie mama yangu ya kwamba chagua uzima ili ukapate kuwa hai.
Yeah.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Uzima huo ni Yesu, uzima huo ni Yesu, uzima huo ni Yesu.
Ndio.
Wao akawaambia kwamba chagueni uzima. Wewe mama, kwenye maisha yako umechagua nini? Anasema ya kwamba moyo wako ukikengeuka, umekwenda kuabudu uasherati wako, umeenda kutumikia uzinzi wako, umekwenda kutumikia wa maovu ya dunia, umemwacha Bwana, umeacha kumsikiliza. Wakasema ya kwamba na wahubiri leo, hakika mtaangamia.
Yeah.
Haujaelewa? Anawaambia kwamba nanyi mkikengeuka, mioyo yenu ikikengeuka na kuacha kunisikiliza mimi, mkaenda kuiabudu ile miungu mingine, yani kutumikia maovu ya dunia. Mungu akaiambia Israeli ya kwamba mtaangamia.
Yes.
Wengi wamevutwa kando, wengi wamevutwa kando, wamewekwa kando na uzima, wamewekwa kando na uzima, wamewekwa kando na uzima wa Yesu Kristo. Wamekimbilia dini, wamekimbilia kanisa, wamekimbilia dunia, wamesahau ule uzima wao ya kwamba watoka kwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, hata kama uwe na dini yako, kama hujampata Yesu utaangamia.
Yes.
Ayayayaya, haujaelewa. Nataka nikuthibitishie ya kwamba hata kama una kanisa lako, lakini kama Yesu hajakaa ndani yako, nataka nikwambie utateketea na jehanamu utakwenda.
Ni nani atakayetengeneza njia yako? Ni nani aliyeitengeneza njia yako ya wewe kutoka? Sio dini yako, sio kanisa lako, ni huyu Yesu Kristo. Yeye anajitambulisha kama ni uzima juu ya wanadamu, yeye ni uzima juu ya watu wote. Na kuambia leo ya kwamba umefutwa kando, hauna uzima wa Bwana, umefutwa kando, uko mbali na Mungu, umefutwa kando, unaabudu miungu mingine. Na kuambia leo ya kwamba mchague Yesu, ya kwamba mchague Yesu upate kuwa hai, mchague Yesu upate kuwa hai. Acha kuchagua mambo ya dunia, hayo yanapita, lakini yuko Yesu aishie milele.